Hifadhi ya Serengeti iliyopo nchini Tanzania ni moja ya maajabu saba zilizopo katika bara la Afrika. Ungana nami katika kipindi cha Destination of Tanzania. Jina langu ni Prince Ema. Hifadhi ya Serengeti ni moja kati ya vivutio na urithi wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Charles Maklema, mkuu wa hifadhi ya Serengeti, anazungumza.
Eleweke kwamba Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ni urithi wa dunia, ni urithi wa Watanzania na urithi wa dunia nzima, kwa sababu hata watu wengine wanapokuja wanakuja kuangalia urithi huu.
Hifadhi hiyo yenye ukubwa wa kilomita za mraba zipatazo 14,750 na ilianzishwa mwaka 1951. Pamoja na hifadhi hii kuwa na vivutio vingi wakiwemo wanyama wa kila aina, ndege, nyoka, kenge na mamba, hasa katika mto Mara unaopita katika hifadhi hiyo ya Serengeti kuelekea Ziwa Victoria. Misafara ya nyumbu wengi wanaohama kutoka hifadhi ya Serengeti kuelekea hifadhi ya Masai Mara nchini Kenya na baadaye kurudi katika hifadhi ya Serengeti ni tukio la kustajabisha ambalo huwafanya watalii wengi kutembelea hifadhi ya Serengeti kujifunza na kufurahia matukio hayo yaliyopo katika hifadhi ya Serengeti. Mhifadhi Fred Shirima na mkuu wa hifadhi hiyo ya Serengeti wanazungumza.
Hapa Serengeti, uhamaji wa wanyama wa jamii ya nyumbu na pundamilia ni uhamaji wa kipekee katika dunia yetu ya leo.
Kisayansi na kiikolojia, tabia hii imefanyiwa tafiti siku nyingi, lakini kilichopo na kinachotambulika ni kwamba hawa wanyama wanazunguka katika mzunguko wao ukisababishwa na vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza ni upatikanaji wa chakula. Ukiangalia kwamba wanyama hawa ni wengi sana, zaidi ya 1,300,000 au na nusu, ni wengi sana. Wakikaa mahali pamoja, ujue tu kwamba baada ya wiki moja kila kitu kinakuwa kimekwisha.
Hifadhi ya Serengeti ni eneo la kipekee kwani wanapatikana wanyama watano wakubwa duniani, yaani Big Five, ambao ni tembo, nyati, kifaru, simba na chui. Hifadhi ya Serengeti imepokea tuzo nyingi kutokana na ubora wa hifadhi hiyo katika nyanja tofauti tofauti kama vile ukarimu, usalama, miundombinu bora ya usafiri wa ardhi na anga, hoteli nzuri, maeneo mengi mazuri ya kufurahisha na ya kiutalii na wataalamu waliobobea katika uhifadhi.
Ni kivutio kikubwa cha watalii mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya na Tanzania, lakini pia na watalii kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo hili swala ni jambo pia ambalo linagusa maslahi mazima ya kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima lishughulikiwe kuhakikisha kwamba hii rasilimali tulio nayo ya wanyama na maji haitoharibika, ili tuendelee kufaidika na hii mifumo ya kiikolojia kwamba iendelee kuwepo, lakini pia kiuchumi.
Kupitia kipindi hichi cha Destination of Tanzania, leo tumeangazia hifadhi ya Serengeti ili ufahamu na kutambua uzuri wa hifadhi hiyo ya Serengeti. Bas, penzetu Serengeti tukajionee. Ulikuwa nami Prince Ema na hii ni Serengeti TV.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.